Wakati Waziri Mkuu anatoa maelezo yake amesema sasa ni marufuku watu kutoa taarifa ya matukio haya katika social media. Mheshimiwa Spika, matendo haya yamekuwa yakifanyika na yanafichwa, na wakati mwingine viongozi wahusika wanalinda walioyatenda. Je, Waziri Mkuu haoni kuwa kitendo cha kuwazuia watu kutotoa taarifa ambayo ilikuwa inasaidia viongozi wahusika kuchukua hatua haraka, huoni kwamba matendo haya yataendelea kufanyika na yataendelea kufichwa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ramlaza mbunge kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza kwenye taarifa yangu kwamba malengo ya kutahadharisha kuleta kanganyiko, taharuki kwenye jamii hayalengi kulinda maovu yanayotokea, bali yanalenga katika kuifanya jamii iendelee kuwa tulivu. Kwa sababu gani? Taratibu zimeainishwa. Pale ambako mtu anakiuka utaratibu, basi hatua kali zinachukuliwa. Tunatambua tukio ambalo limejitokeza pale Kyerwa. Aliyechukua video ni mwalimu ambaye alishindwa kumwelekeza mwalimu mwenzake kwamba jambo hilo lisifanyike kwa sababu ni kiongozi wa juu kwa cheo. Lakini bado walikuwa na uwezo wa kutoa taarifa kwa maafisa elimu wao wa kata. Tuna afisa elimu wa kata, lakini pia tuna afisa elimu wa wilaya, na adhabu zikachukuliwa. Kwa hiyo video ile aliyochukua, badala ya kuirusha kwenye mtandao, angeweza kuipeleka pia kwa afisa elimu kama ushahidi wa tukio lililotokea mahali pa kazi. Hata hivyo, bado hatusisitizi sana hilo kwa sababu limesaidia pia kutoa taarifa, lakini katika kutuzuia taharuki na kutoa picha mbaya kwa jamii juu ya matendo yanayotendeka kwenye maeneo haya, tulilazimika pia kushauri kwamba ni vizuri taratibu zikaenda kwenye mamlaka husika, kwa sababu mamlaka zipo na zimeainishwa kisheria pia.